Naomba nikwambie na unielewe. Haiwezekani Boke toka umejuana naye amekuwa ni jeuri, anadharau, amekuwa ni mtoto ambaye hanisikilizi. Mimi ni dada yake, lakini kila ninachomwambia Boke hataki kunielewa. Hii inaleta maana gani humu ndani?
Nisikilize Sheila, sijui umenielewa. Mimi ni mwanaume ambaye najielewa sana. Aidha kama ukiwa ni mtu ambaye unaniangalia kwa uoga au unanisikiliza kwa uoga, hutaweza kujua kitu gani ambacho nakiongea. Boke ni mke wangu mimi, na katika wanawake ambao nawapenda duniani ni mama yangu na anafuata Boke. Kwa hiyo haiwezekani mimi leo niweze kusikiliza kauli zako wewe. Siwezi. Nampenda sana Boke, namhitaji sana Boke, na unalielewa hilo Sheila.
Wewe P4 unaongea kama nani? Yaani wewe unaongea kama nani humu ndani? Nisikilize nikwambie, usiongee chochote P4. Oho, mimi ni mtu mwingine, naweza nikafanya chochote ninachojielewa. Huyu ni mdogo wangu na atabaki kuwa mdogo wangu. Nadhani unanielewa ninachosema na ninachoongea kwa sasa. Boke aondoke humu ndani.
Mimi ni P4 na mdogo wake Jesalu. Huyo Jesalu atabaki kuwa mumeo tu. Boke haondoki katika hii nyumba.
Boke ataondoka.
Haondoki.
P4, mimi ndo Sheila na mimi ni mke wa Jesalu. Iwe isiwe, Boke atatoka humu ndani.
Upende usipende, Boke haondoki katika hii nyumba. Boke haondoki humu ndani. Sheila, narudia tena kwa mara nyingine, Boke haondoki, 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 haondoki. Wewe katika hii nyumba huna mamlaka yoyote yale. Na kama shida ni Boke, basi uondoke wewe, aidha aondoke wewe Jesalu. Boke abaki katika hii nyumba.
Nimekuelewa. Boke si malaya wako? Boke si mwanamke wako? Unasema wewe ni mke wako, si ndio? Kwa idhini ya nani? Mimi ni dada yake na silijui hilo. Sasa ninachoongea sasa hivi, Boke namfuata ndani, anaondoka.
Boke haondoki.
Anaondoka.
Haondoki.
Boke anaondoka.
Haondoki Boke. Wewe si mwanamke shujaa. Nenda kamtoe Boke na ujeuri wako.
Zimepotea kwenye giza hili. Nakumbuka tulipoanza safari yetu, lakini sasa kila kitu kimebadilika kabisa.
Boke, nadhani unatambua jinsi gani nakupenda. Na kama una kumbukumbu, nilikuleta hapa kwa sababu ya kusoma. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, umekuwa ni mtoto ambaye hunielewi, hunisikilizi. Yaani chochote ambacho mimi nitakachosema, yani wewe kimekuwa kwako kinapita tu kwenye akili yako kinaondoka. Boke, kitu ambacho usichojua, nimeshaelewa kila kitu kuhusu wewe na P4. Boke, kumbuka P4 yule ni mdogo wake na Jesalu. Wewe ni mdogo wangu mimi. Boke, P4 ni shemeji yako. Hebu nitambue hilo basi. Kwa nini unaniaibisha? Kwa nini unataka univue nguo Boke? Kwa nini hutaki kunipa heshima yangu kama dada? Nilikuleta humu ndani usome. Boke, nilikuleta uende chuo usome, uwe na elimu yako, basi ufanye shughuli zako. Hivi unahisi kila siku utakuwa hivyo eh? Yaani kila siku utakuwa wewe wa kunitegemea mimi, si ndio? Sasa nisikilize kitu ambacho hiki kikukaa kwenye akili yako Boke. Utaondoka humu ndani, utaondoka, utaenda nyumbani. Boke, sitaweza kuvumilia uchafu na ushenzi mnaofanya wewe na P4. Hivi unajua mimi naumia kiasi gani? Hivi unajua nateseka kiasi gani kila nikiona uchafu mnaoendelea humu ndani? Boke, Boke, kuwa makini. Kwa hili sitoweza kulivumilia. Sitoweza kuvumilia uchafu wenu Boke. Na kuonya, achana na P4. La sivyo utaondoka uende kijijini.
Jamani, ngoja nikwambie kitu dada. Ukiacha mbali maisha yako wewe na Jesalu, na mimi nina maisha yangu. Usichokijua P4, mimi ni mume wangu. Sio mume wangu tu, ni mume wa ndoto zangu.
Hivi unajielewa kweli wewe? Hivi hicho unachokiongea unakisikia kweli wewe Boke wewe? Eh? Hivi hujui kama P4 ni shemeji yako?
Yaani unaongea kabisa P4 mimi ni mwanaume ndoto zangu. Ki P4 hivi. Okay. Boke. Inaingia akilini. Unaisikia kweli? Boke, nisikilize kwa makini. Hichi ninachoongea ni cha mara ya mwanzo na mwisho. Sitaweza kurudia tena. Boke!
Boke, achana na P4. We kama nani? Siachani na P4. Hapa tutalindima mpaka ngoma ya mwisho. Kuachana mimi na P4, labda wewe uachane na wewe Jesalu, mimi utaniachia ukumbi.
Boke! Boke! Boke!
Hey!
Njoo.
Abe dada.
Hebu angalia ulipokanyaga.
Tayari nishaangalia. Kwani pana nini?
Ukiwa kama mtoto wa kike unahisi panaridhisha?
Ndio.
Mungu. Naomba unipe subira kwa hichi nitakachoenda kufanya kwa huyu binti. Hivi we Boke, zinakutosha kweli? Yaani mtoto wa kike umekaa kazi kulala tu. Na sijui kama ulikuwa umelala salama, kama haupo na P4 ndani. Yaani huwazi kwamba kuna usafi unatakiwa ufanyike, huwazi kama kuna mazingira ambayo yanatakiwa yaweke sawa. Yaani wewe ni kulala tu, kulala. Yaani toka nimetoka nikategemea nikija nitakuta nyumba safi, kila kitu. Na sijui kama humo ndani kama pamepikwa. Sina uhakika. Hivi Boke mdogo wangu, hivi nifanye kitu gani ili ujue kama mimi nakupenda? Wewe unataka uishi maisha gani basi uonekane basi unapendwa? Wewe ni mtoto wa kike mdogo wangu. Unatakiwa ukae kama mtoto wa kike, sio ukae tu umejilealea. Kesho una maisha yako Boke. Hivi P4 atakupa nini wewe? Atakupa nini ambaye anakuzuzua kichwa unashindwa kufanya vitu vya msingi wako unamwaza P4 P4 P4. Who is P4?
Hivi dada, kuna siku unaweza ukaniacha bila kuongea? Yaani kuna siku inaweza tu ikapita siku nzima bila kuongea, usiongee chochote cha kumhusu P4 wala cha kunihusu mimi. Yaani mimi nilijua unaniitia kitu cha msingi, kitu cha maana, unataka kuniambia sijui nini kuhusu usafi. Wewe si ulitoka? Wewe ulitoka na hakuna aliyekuwa anajua kama wewe umetoka. Alafu kitu kingine usichokijua mimi na P4. Cha kwanza P4 nampenda. Alafu kitu cha pili, P4 ni mimi ni mume wangu kama ambavyo wewe mume wako Jesalu. Na mimi P4 ni mume wangu. Alafu hayo majukumu unaota kuyapanga, sijui kuosha vyombo, sijui kufanya nini, sio ya kwangu mimi. Nyumba ya wewe na Jesalu. Kwa hayo yote inabidi ufanye wewe. Mimi hayanihusu. Wewe ni mke wa Jesalu. Masharti yote mpangie Jesalu. Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu na ninajielewa. Ninachokifanya au ninalolifanya ninajielewa. Alafu mbona mapenzi ya mimi na P4 yanakupa sana pressure? Mbona hivi na P4? Au wewe unampenda P4 wewe?
Kelele. Tena funga mdomo wako. Mshenzi mmoja wewe. Inakuingia akilini. Mimi nimtake P4? Mtoto mdogo yule asiyejua hata kujichamba. Mimi mtoto na P4. Wewe Boke wewe. Heshima imeporomoka, si ndio? Heshima imeshuka mpaka imefikia hatua unanitusi. Mimi natembea na P4. Wewe chunga ulimi wako. Chunga mdomo wako.
Nitakufanya kitu ambacho huwezi kusahau katika maisha yako. Nitakufanya kitu ambacho huwezi kusahau kwenye maisha yako Boke. Si unamwona Pifondo mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako? Sasa kuanzia leo usiniulize kwa chochote kile. Si unataka tuishi kama mimi mtu na mke mwenzake, si ndio? Si ndio unavyotabiri? Sasa kuanzia leo Pifondo atakuwa kila kitu kwako. Nikusikia unainua mdomo wako kuniambia unataka chochote kutoka kwangu. Nipishe. Mume wangu, kiukweli mambo ya humu ndani mimi yamenichosha. Kama hutoweza kuja ndani ya hizi siku utanikuta mimi nimekufa mkeo. Kwa kweli yani imekuwa ni too much, yani imezidi. Boke amekuwa kama mama mwenye nyumba humu ndani. Yani Pifondo usiseme amekuwa jeuri, kiburi, yani haambiliki. Ndiyo mume wangu, ni watoto ndiyo, lakini wamevuka mipaka. Yani hao wanavuka mipaka. Mimi nashindwa kuvumilia na sitoweza. Yaani kama Pifo sasa hivi ananisimamia juu na anahakikisha kwamba Boke hawezi kufanya lolote bila yeye kusema. Imekuwa Boke nikimwambia kuosha vyombo hataki, kupika hataki, kufanya usafi ndani hataki. Yaani yote anamsikiliza ni Pifo, Pifo, Pifo. Mume wangu, hivi Pifo ni nani humu ndani? Hapana, mimi siwezi kumvumilia. Siwezi kumvumilia. Yaani kama hataondoka Pifo na basi mimi niondoke. Mume wangu, sawa ni nyumbani kwao, ndio, mimi sijakataa, sawa, lakini kigezo cha yeye kuwa nyumbani kwao ndo sababu ya mimi kunisumbua hivi. Pifo hayupo. Ametoka, ila Boke yupo ndani. Sawa. Boke! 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 Kwa nini unakuta hivi vitu unisikia?
Nakusikiliza.
Shika simu, ongea na shemeji yako.
Sihitaji kuongea na mtu yoyote kwa sasa. Msinisumbue. Naomba mniache.
Nadhani umemsikia. Yaani mume wangu mimi napata shida. Unajua mkiwa mwenyewe nina ugonjwa wa moyo. Mimi nitakuja kufa mume wangu kama hautoweza kuja ndani ya hizi siku mbili. Mimi hapa huwezi ukanikuta. Kiukweli mimi nitaondoka, sitoweza kuvumilia. Sawa mume wangu, fanya hivyo. Haya, kazi njema. Mbona unaniangalia hivyo?
Njaa inaniuma, kwani hujapika?
Sijakusikia umeongea vibaya. Unasemaje?
Sio hujanisikia. Sema hujanielewa. Unisikia umesikia. Vipi hujapika? Maana mimi njaa inaniuma.
Boke, nitakupiga. Boke, nitakupiga. Hebu niache basi nimalize siku yangu kwa raha. Nipumzishe basi mimi nikae kwa amani. Yaani umekaa humo ndani umebinua miguu, umelala, umegarauka, unafika hapo unaniambia tu dada chakula. Baada ufike hapo uwaze useme dada tunapika nini, unaanza tu dada chakula. Eh? Na umeshakaa ndani ushajivisha viungo vyako vifupi vimini ili before akija aanze kuona vipaja vyako, si ndio? Na nimeshakwambia nini kuhusu hizo nguo? Umekaa tu hapo kazi kuchezea simu, kuvaa vinguo vifupi, kupaka shamba ili akija. Mdogo wangu, mbona wewe muhuni sana wewe? Yaani umekuwa malaya mpaka unanitisha mimi, unanitisha Boke. Nikufanya nini mdogo wangu, utaishi maisha gani wewe? Eh? Usinitazame hivyo mimi. Toka mbele yangu. Toka Boke. Unielewe?
Nitoke niende wapi kati nimekwambia njaa inaniuma?
Uende wapi? Lisa nikuonyeshe hizo tabia. Nyo! Malaya ulioshindikana, mshenzi mmoja wewe. Nitakuvunja hicho kichwa Boke wewe. Usahau masikio alikuwa wapi, macho alikuwa wapi, mapua alikuwa wapi. Endelea. Kazi tu kuchezea simu, kuvaa vinguo vya Mungu wangu, Mungu, Mungu, Mungu nihurumie mimi mja wako. Nitakuvuta shati tabia wewe. Mungu wangu naomba unihurumie mimi mja wako. Nifanyeje huyo mtoto? Basi piki. Mbona atakula nini mshenzi huyu? Yaani mimi naenda kuemea, naleta hapa ili yeye ale, ananiletea mdomo na jeusi. Sipiki, tuone atakula nini. Mimi nimeshiba, atajua mwenyewe na balaa lake mshenzi huyu.
Sheila, tangu nimefika sijamwona Boke. Na sasa hivi ni usiku. Yuko wapi mke wangu?
Before, naomba tuheshimiane. Ifikie hatua heshima ichukue mkondo wake. Nitakupiga na hichi kikombe, alafu ujute kwa nini umeniuliza swali kama hilo. Naomba unipishe nikalale, na ole wako uniguse.
Sheila, sitaki tugombane kabisa. Nimekuja nimekuuliza kwa amani kabisa, nahitaji nijue mke wangu yuko wapi. Ndio maana nimekuuliza kwa upendo. Yuko wapi mke wangu?
Sijui.
Sheila, yuko wapi mke wangu? Hivi unajua jinsi gani mimi nampenda Boke? Au huu tu unafikiria furaha yako wewe?
Nimekwambia sijui.
Yuko wapi Boke wangu? Ni mwanamke ambaye nampenda sana. Ni mwanamke ambaye ana jumbile la malaika. Ni mwanamke ambaye kwenye maisha yangu katolewa kama mfano. Unajua kuna watu ambao wanaitwa kama malaika kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu. Sasa huyo mwanamke kaitwa kwenye maisha yangu kama malaika, kama kubadilisha maisha yangu. Unajua ni nani? Ni Boke. Nakupenda sana mwanamke wangu. Nakupenda sana malaika wangu. Nakuhitaji. Mimi sidhani kama kuna kauli za watu ambazo zinaweza zikatukatisha mimi na wewe au zikakatisha safari yetu mimi na wewe. Ni mimi na wewe kuamua. Hebu naomba tuamue. No?
Before,
Nakupenda.
nakupenda sana mume wangu. Katika maisha yangu sijaipata mwanaume kama wewe. Nadhani nimeenda kupata tulizo la moyo wangu. Naomba mapenzi yetu yasiishie hapa tu, maana penzi letu mimi na wewe ni mithili ya jua na mwezi.
Tumepotea kwenye giza hili. Nakumbuka tulipoanza safari yetu, lakini sasa kila kitu kimebadilika kabisa. Nilikupa moyo ukachagua kazi, kitanda chetu kimejaa upweke wazi. Na kuona lakini haupo kwangu. Ndoto zimekufa mikononi mwangu. Oh. Uliapa kunilinda na kunienzi, lakini sasa unathamini tu mapenzi ya skrini. Kila sekunde unatafuta namba.